Ufundishaji wa umahiri unawataka wanafunzi, unazingatia matakwa ya wanafunzi, unamzingatia mwanafunzi aelewe mambo vizuri kwa kina. Ndio ufundishaji wa umahiri. Kwa hiyo mwalimu mwenyewe ni lazima kwamba pia awe na sifa madhubuti. Sasa sifa zifuatazo ni sifa za mwalimu. Mwalimu huyu atakuwa ni mwalimu ambaye atakuwa ni mahiri. Mwalimu wa somo lolote aliyekuwa ni mahiri ni lazima ajipambe na sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, mwalimu mahiri anapaswa awe mjuzi wa somo lile anayoenda kufundisha. Kwenye mwalimu mahiri wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu anapaswa awe mjuzi wa Qur'ani na Sunna. Aelewe vizuri Qur'ani na aelewe vizuri hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na awe amesoma vizuri vitabu vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu vizuri, na awe amepata kozi ya mbinu, apate kozi ajifunze masomo haya vizuri. Huyu atakuwa ni sifa ya kwanza ya mwalimu mahiri. Sifa ya pili ya mwalimu mahiri, anakuwa na ujuzi wa ufundishaji wa umahiri. Kuna mambo ya msingi anapaswa mwalimu ayajue ili ufundishaji wake uwe wa umahiri. Mambo gani anapaswa azingatie? Kwa hiyo ni sifa ya pili ya mwalimu mahiri anapaswa awe nayo. Lakini sifa ya tatu, mwalimu mahiri ni yule mwenye kutumia njia na mbinu shirikishi. Sifa ya nne ya mwalimu mahiri ni mwenye kutumia zana. Atatumia zana wakati wa uwezeshaji wake, wakati anawezesha wanafunzi. Na sifa nyingine ya mwalimu mahiri, anapaswa afanye uchambuzi wa muhtasari wa somo lake. Kwa hiyo mwalimu mahiri kabla ya kuanza kufundisha darasa lake atafanya uchambuzi yakinifu wa muhtasari wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu, atatazama mambo kwa kina. Lakini pia mwalimu mahiri wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu ni yule mwenye kutumia vitabu vya kiada na ziada katika ufundishaji wake. Hatatumia kichwa chake na akili yake na mawazo yake, hapana. Atazingatia mafundisho yaliyomo kwenye vitabu vya kiada pamoja na vitabu vya ziada. Lakini pia ni mwenye kufanya maandalizi stahiki kabla ya kuanza kufundisha somo lake. Lazima afanye maandalizi stahiki yaliyokuwa ni muhimu sana. Kwa hiyo haya ni mambo, hizi ni baadhi ya sifa za mwalimu ambaye ni mwalimu mahiri. Ndugu zangu, ili tuweze kupata kilicho bora ni lazima tuchukue muda na tuamue kujiwekeza katika eneo hili. Ni eneo ambalo ni muhimu. Changamoto zote kubwa zinatokana na eneo hili. Ufanikishaji wa eneo hili ndio utatuzi wa changamoto mbalimbali katika ufundishaji wa somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu. Ndugu zangu, baada ya kutazama na kuona sifa za mwalimu mahiri, sasa tutazame misingi ile ya ufundishaji wa umahiri. Kuna misingi gani katika kufundisha kwa umahiri ili watu waelewe, wanafunzi waelewe mambo kwa kina, waweze kutumia maarifa katika mazingira halisi katika maisha yao ya kila siku, na waweze kutatua changamoto mbalimbali katika maisha yao ya kila siku. Ni misingi ipi ya ufundishaji wa umahiri? Msingi wa kwanza ni mwanafunzi anaendelea kujifunza jambo mpaka atakapolimudu. Mwalimu ahakikishe mwanafunzi anamwezesha mwanafunzi anajifunza mpaka atakapolimudu lile jambo. Huu ni msingi wa kwanza. Msingi wa pili wa ufundishaji wa umahiri, mwalimu anatakiwa kutumia mbinu mbalimbali na kazi za kimakundi. Alenge wanafunzi watumie mbinu mbalimbali, tumia mbinu moja kwenye kipindi, tumia mbinu nyingi, lakini pia awape wanafunzi kazi za kimakundi. Lakini msingi wa tatu wa ufundishaji na ujifunzaji wa umahiri, mwalimu anatakiwa alenge kufundisha kile ambacho mwanafunzi anahitaji kujifunza, ambacho kitatumika katika maisha yake ya kila siku. Huo ni msingi wa tatu. Na msingi wa nne wa ufundishaji wa umahiri ni mwalimu anatakiwa kutumia vitabu, midia na vitu vilivyopo katika mazingira halisi kwa kulenga umahiri husika. Kwa mwalimu ni lazima ajitahidi afuate haya.
Msingi wa tano wa ufundishaji wa umahiri, mwalimu anatakiwa kumpa mwanafunzi wake mrejesho wa haraka katika upimaji wa utendaji. Mwalimu atawapima wanafunzi, atawapa wanafunzi mazoezi wakiwa kwa darasani, mazoezi ya mmoja mmoja, mazoezi ya vikundi, atatoa kazi mradi na kadhalika. Mwalimu ana wajibu wa kutoa mrejesho wa haraka. Kwa bahati mbaya, baadhi ya walimu wanaofundisha hawatoi mrejesho, hawaoneshi dosari wanazofanya wanafunzi katika ujifunzaji wao, jambo ambalo linakwaza na kudumaza uwezo wa wanafunzi katika kumudu mambo mbalimbali. Kwa hiyo huu ni pia ni msingi ambao watano ambao mwalimu anapaswa uzingatie. Lakini msingi wa sita, mwalimu lazima aache muda kwa mahitaji ya mwanafunzi kujifunza. Atoe fursa ya wanafunzi waweze kujifunza kwa umakini na kwa kina. Lakini msingi wa saba ambao nitauzungumza katika siku ya leo ni mwalimu adhihirishe uwezo wa mwanafunzi kumudu umahiri husika. Mwalimu ifikie hatua au mwanafunzi aoneshe amemudu lile jambo. Kama ni swala, mwanafunzi aweze kutekeleza vitendo vya swala, aswali swala mwanzo mwisho. Lakini kama ni mambo ya lazima ya kufanyiwa maiti Muislamu, mwanafunzi amudu kumswalia, aoneshe ule umahiri wa kumswalia maiti Muislamu mwanzo mwisho. Kila mwanafunzi aweze kutengeneza, kushona sanda na kuandaa sanda ambayo ni sehemu ya maandalizi muhimu na mambo kadha wa kadha kulingana na mada husika. Kwa hiyo jambo hili la saba ambalo ni msingi wa ufundishaji na ujifunzaji wa umahiri ni mwalimu adhihirishe ule uwezo wa mwanafunzi kujifunza. Hilo ni jambo pia la msingi ambalo tumepaswa tulitazame. Lakini pia kwenye huu ufundishaji wa umahiri tuna sifa za umahiri darasani. Wajibu wa mwalimu anapokuwa darasani unahitaji mabadiliko ya maarifa pamoja na tabia za darasa. Kwa hiyo mwalimu lazima afahamu mambo yafuatayo. Moja, atende kama mwezeshaji wa darasa. Yaani mwalimu awe ni mwezeshaji wa darasa, sio mfanyaji na mtekelezaji. Kwa hiyo itakuwa ni ajabu mwalimu anaingia darasani, anafika na kopi, anachukua kitabu, ana copy notes tu, anaandika, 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 umeelewa, tumeelewa, haya kopi. Hapana. Atende kama mwezeshaji wa darasa, awawezeshe wanafunzi, aruhusu kila mwanafunzi kutengeneza maarifa yake kwa kutumia fursa zilizopo katika mazingira yake. Hii ni jambo la kwanza la msingi sana. Lakini jambo la pili ni kuimarisha mazingira salama, saidizi na chanya kwa wanafunzi wote. Mwalimu anatakiwa kuwa mbunifu na mweledi wa kutosha katika ufundishaji wake. Aandae mazingira, darasa lake liwe ni darasa vutivu, liwavutie wanafunzi, mazingira yale yawavutie wanafunzi kuweza kujifunza. Darasa lake liwe ni saidizi, liwasaidie wanafunzi kuweza kujifunza na kufurahia somo lake. Lakini ahimize ushirikiano miongoni mwa wanafunzi darasani. Ahimize ushirikiano, wanafunzi watajifunza vizuri kwa kushirikiana wao kwa wao. Lakini jambo la nne pia, ajenge ujasiri na ari ya kujifunza kwa wanafunzi darasani. Kwa hiyo mwalimu anatakiwa kuwasaidia wanafunzi kujitegemea, kuwa wabunifu na wadadisi. Wanafunzi wasiwe tegemezi, awajenge wanafunzi waweze kujitegemea wao. Na moja ya walimu wenzangu, moja ya jambo ambalo ni silaha kubwa na muhimu mno ni kumwezesha mwanafunzi aweze kujitegemea kama yeye, awe mbunifu, awe mvumbuzi, akisimama kama yeye. Hata wakati wa mitihani haupati shida. Hautoona wakati wa mtihani mwanafunzi anaanza kuhangaika kutafuta sijui kuna possible kuna nini. Hapana. Mwanafunzi maadamu anakuwa anajimudu, atajiamini na atakaa, atajibu mtihani wake vizuri kwa sababu ana maarifa tosherevu huyu. Kwa hiyo ni lazima mwalimu ahakikishe anajenga ule ujasiri na ari ya mwanafunzi kujifunza darasani, na hakikishe mwanafunzi anajitegemea mwenyewe, awe mbunifu na awe mdadisi. Jambo la tano, afanye wanafunzi kuthaminiwa, awathamini wanafunzi. Lakini lazima ushirikiano usisitizwe kuliko ushindani wa mtu mmoja mmoja. Baadhi ya walimu wanapenda wanafunzi wanashindana, wanafunzi wanakuwa ushindani kama wanafunzi wawili. Hapana, darasa zuri ni lazima uhakikishe wanafunzi Washirikiane kwa pamoja, watanyanyuana. Kuna ambao wana uwezo mkubwa, kuna ambao wana uwezo wa kawaida na wengine wako chini kidogo. Wote wanyanyuliwe, washirikiane. Katika kushirikiana itawajenga kuwanyanyua wanafunzi na kufanya vizuri katika masomo yao, lakini pia kupata ule umahiri husika. Lakini jambo la sita, awasiliane vizuri na wanafunzi darasani. Mwalimu lazima ajenge mawasiliano mazuri yake yeye pamoja na wanafunzi wake. Lakini pia jambo la saba, atumie lugha nzuri katika kufundisha. Lakini pia jambo la nane ambalo la mwisho ambalo nimependa nieleze katika sehemu hii, awe na uwezo wa kusikiliza kwa kina kutoka kwa wanafunzi wake. Awe ni msikivu. Asiambie andika mwalimu, naona kuna eneo fulani sijaelewa vizuri, naomba unifafanulie hapo. Ambia utaelewa tu huko mbele, we fuatilia tu utakuja kuelewa. Hapana. Mwalimu awe na uwezo wa kuwasikiliza kwa kina wanafunzi wake na awape fursa wanafunzi wake waweze kueleza yale mambo ambayo wao wamejifunza. Lakini jambo lingine la kuzingatia, cha kwanza ni kubaini mada za vitendo ambalo la msingi kwa mwalimu Muislamu. La pili, wakati wa kufundisha mada hizi zifundishwe kwa vitendo. Lakini pia azipe muda wa kutosha mada hizi ambazo zinahitaji kufundishwa kwa vitendo. Lakini lingine la msingi ni kuwa na mwongozo wa ufundishaji wa mada hizi kwa vitendo. Mwalimu, unapoingia darasani na kufundisha mada yako, lazima ujenge mwelekeo wa wanafunzi. Kwa hiyo una wajibu wa kubaini mwelekeo kwa kila dhana ambayo unaenda kufundisha darasani. Lakini lazima ulenge yale mabadiliko ya kitabia ya wanafunzi. Lakini lazima usisitize dhana muhimu. Lakini pia ni lazima uoneshe msimamo juu ya dhana husika. Tatoa mfano mmoja, tuelewane vizuri. Mwalimu anafundisha wanafunzi, anawafundisha wanafunzi dini, mtazamo wa Uislamu juu ya dini. Anawafundisha wanafunzi sifa za dini sahihi. Kwa nini mwalimu afundishe sifa za dini sahihi? Ni lazima ujenge mwelekeo. Hao unataka wao wajue sifa za dini sahihi. Baada ya kujua sifa za dini sahihi, maana yake waifuate dini sahihi katika maisha yao ya kila siku. Hawa wabakie kuwa Waislamu. Sasa katika eneo hili la dini kuna mambo yapo mwalimu unapaswa uoneshe, ujenge mwelekeo kwa mwanafunzi na usisitize mabadiliko ya kitabia. Leo katika jamii yetu, katika yale mambo matatu ambayo tulisema kuna changamoto leo. Leo katika jamii yetu kuna Waislamu wapo, ni dini, yeye ni Muislamu, anauelewa ule Uislamu. Lakini leo kuna Muislamu anaishi na asiyekuwa Muislamu. Muislamu ambaye dini yake ni Muislamu anaishi na mtu asiyekuwa na dini ambayo sio Muislamu. Jambo hili utatuzi wake unaanza kwa mwalimu. Mwalimu lazima ajenge mwelekeo. Mwalimu anapofundisha kwa mfano mada ya ndoa, atafundisha, ataonesha kwamba katika jamii, au mada ya dini atafundisha katika jamii kuna mambo ambayo Muislamu, mtu mwenye dini ya Kiislamu anapaswa ashirikiane na mtu wa dini nyingine. Ni mambo gani hayo? Wanafunzi waorodheshe yale mambo. Lakini kuna mambo gani ambayo Muislamu, mtu mwenye ameukubali Uislamu, ambaye anafuata dini ya Uislamu, kuna mambo ambayo hapaswi kuyafanya kwa kushirikiana na mtu wa dini nyingine. Waorodheshe mambo yale. Ukiwaambia hapo, kila mmoja atahangaika kuorodhesha, kutafuta. Kwa baadaye utagundua kuna baadhi ya mambo ambayo Muislamu haruhusiwi kushirikiana na mtu wa dini nyingine. Miongoni mwa mambo hayo ni yale mambo ya kiibada. Kwa mfano, ndoa. Muislamu, hakuna ndoa kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Ndoa hii haipo. Binti wa Kiislamu au kijana wa Kiislamu iweje aende akafunge akaishi na mtu asiyekuwa Muislamu, mtu wa dini nyingine? Maanake moja ya sehemu ya utatuzi wa changamoto hii ni lazima walimu darasani tuonyeshe. Kwa mwalimu lazima uoneshe mwelekeo. Kijana wa Kiislamu inakuwaje uondoke mtafute binti asiyekuwa Muislamu uishi naye wewe? Inakuwaje mabinti wa Kiislamu hawapo, wameondoka? Hawapo. Lakini uoneshe msimamo binti wa Kiislamu kuliko kwenda kuishi maisha na mtu asiyekuwa Muislamu. Ni bora akakaa hivyo hivyo, umauti ukamkuta katika hali ya namna hiyo hiyo, abakie hivyo hivyo. Kwani Uislamu una thamani kubwa katika maeneo ambayo haupaswi kuchanganywa na mifumo mingine ya maisha, hasa katika maeneo ya kiibada. Kwa hiyo mwalimu ni lazima aoneshe mwelekeo. Lakini mwalimu anafundisha swala, anaingia darasani kufundisha asubuhi, hata kuwauliza wanafunzi wake, jamani, leo nani ambaye ameswali swalatul fajr? Hatuulizi.
Hapa ni kuwajenga, unataka ile tabia iendelee kubakia. Ni siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu. Mwalimu aingia darasani kuuliza, nani leo amefunga funga ya sunna? Maanake unataka kulea ile tabia ya mafundisho. Kwa moja ya jambo ambalo ni muhimu na la msingi pia katika huu ufundishaji wa umahiri, ni lazima mwalimu ahakikishe anajenga mwelekeo wa wanafunzi. Ndugu zangu, ufundishaji wa umahiri ni muhimu mno kwa sababu ndio suluhisho la changamoto mbalimbali ambazo zinazotukabili walimu na pamoja na wanafunzi. Ukiwa na wanafunzi hawafanyi vizuri, eneo la kwanza muhimu ni eneo hili la mwalimu, kwa sababu mwalimu akichukua nafasi yake vizuri na akawafundisha vizuri wanafunzi, wanafunzi wataenda vizuri. Baadhi ya walimu wamekuwa wanalalamika kwa kutokujua tu, kwa kutokuwa na maarifa ya umahiri na kudhania baadhi ya maswali kama mtakavyokuona huko mbele yametoka maswali, swali hili halipo kabisa, liko nje ya muhtasari, nje halipo kabisa, wameonewa wanafunzi. Ni kwa sababu ufundishaji wake si ufundishaji wa umahiri, ni ufundishaji ule wa ukariri, ni ufundishaji wa kulenga yale maudhui, sio ufundishaji wa kulenga mwanafunzi baada ya kujifunza haya atatoka atapata matokeo gani, ataondoka na nini ambayo itamsaidia katika maisha yake ya kila siku. Mwalimu mahiri anafundisha hadithi sahihi, hadithi maudhuu, hadithi hasan. Sasa mwalimu anafundisha, halengi wanafunzi jamani, zipi faida za kujifunza hadithi katika maisha ya kila siku. Lazima uoneshe matumizi ya hadithi katika maisha ya kila siku. Lakini kuna hadithi maudhuu, hadithi za uongo. Kuna madhara gani ya kuenea kwa hadithi hizi za uongo katika jamii? Mwalimu ni lazima atazame jamii, ufundishaji wake utazame mazingira yake na yale ambayo yanalenga kumjenga na kumfanya mwanafunzi awe imara. Kwa hiyo napenda nisisitize kwamba suluhisho la kwanza la matokeo, kama matokeo sio mazuri, moja ya suluhisho la kwanza, walimu ni lazima tuzingatie haya mambo ambayo nimeeleza hapa. Itakuwa ni sehemu ya dawa tosha. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.